Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa ukumbi, na hapa studioni tuko na wageni wetu ambao wataweza kutusaidia kuelewa zaidi kuhusiana na mustakabali wa taifa letu la Kenya. Mengi yametokea katika muda wa wiki moja, na hapa studioni tuko nao wageni wanaomjumuisha Martin Nyongesa ambaye ni mchambuzi, tuko naye Esther Njeri ambaye ni mwanachama wa Bunge la Wazalendo. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Hapo juu tuko naye Charles Okumu ambaye ni mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo. Karibu naye ni Majus Chege ambaye ni mchambuzi, na hapo mwisho tuko naye Peter Edwin ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka chama cha Wiper. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo, na bila shaka kuna mengi ambayo yametokea katika taifa hili letu la Kenya katika wiki moja iliyopita. Nataka tuanze na maswala ya CHAN. Hapo jana Kenya bila shaka iliweza kutuhakikishia ushindi na kuelekea katika robo fainali za CHAN, ambapo mshambulizi mahiri Ryan Wesley Ogam aliifungia Harambee Stars bao muhimu na la kipekee na kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Chipolopolo ya Zambia uwanjani Kasarani. Kenya sasa imemaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi A na alama 10 na itakutana na Madagascar iliyomaliza ya pili katika kundi B Ijumaa wiki hii katika mechi ya robo fainali uwanjani Kasarani. Katika mechi nyingine ya kundi A, Morocco iliishinda DRC mabao 3-1 uwanjani Nyayo na kumaliza ya pili nyuma ya Kenya na alama 9. Morocco sasa itakutana na washindi wa kundi B, Tanzania, jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa. Na bila shaka usalama uliimarishwa kwa kiwango kikubwa katika uwanja wa Kasarani na maeneo maalum yaliyotengwa kwa Wakenya ambao walikuwa wanataka kutazama mchuano huo kati ya Harambee Stars ya Kenya na Chipolopolo ya Zambia. Hapo jana mikakati ya usalama iliwekwa huku wasafiri pia wakielekezwa kutumia barabara mbadala ili kuhakikisha mtiririko bora wa trafiki. Ben Kirui alikuwa huko na anatuchorea picha ya namna hali ilivyokuwa uwanjani.
Walijitokeza kwa mamia katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa mashabiki kutazamia mechi ya mwisho ya makundi kati ya Harambee Stars na Chipolopolo ya Zambia. Katika eneo la Archives na bustani ya Uhuru Park ambako runinga tatu kubwa zilikuwa zimewekwa, rangi nyeupe na nyekundu zilitawala uwanja huo, huku mashabiki waliokuwa na furaha wakifuatilia pambano hilo kwa karibu.
Arranged very well and we have been safe and we are praying for our country Kenya to win.
Na furaha hii kikombe inabaki hapa Kenya.
Hali kama hii ilishuhudiwa uwanja wa Kibra DC lililotengwa kusaidia kupunguza msongamano uwanjani Kasarani.
Vijana wako imara na tunafurahia kukuja hapa ground ya Kibra DC, tunamtambua.
Vijana leo wamefurahia, hakuna shughuli watu kwenda Kasarani. Vijana leo wameletewa mpira wapi? Kwa kiwanja Kibra. Screen ndo kidogo tu kidogo, next time watupanulie screen kidogo.
Tofauti na Jumapili iliyopita ambapo vizuizi vya usalama vilivunjwa na maelfu ya mashabiki walioingia uwanjani kwa lazima, hali wakati huu ilikuwa imedhibitiwa kwa kiwango kikubwa kuzuia adabu zaidi kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika. Kufuatia matukio ya kusikitisha ya Jumapili iliyopita, maafisa wa usalama wako ngangari zaidi, serikali ikiimarisha usalama kwa kiwango kikubwa. Vizuizi vya usalama viliwekwa barabarani, madereva wakielekezwa kutoka barabara ya Thika kutumia njia mbadala. Kufuatia mikakati hayo, msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa kwenye barabara ya Kiambu. Usalama ulioimarishwa ulihakikisha mchuano wenye mpangilio ulioshuhudia mashabiki 26,986 katika uwanja wa Kasarani, ambako Harambee Stars ilinyuka Chipolopolo ya Zambia bao 1 bila jibu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Hebu tuangalie tena ama tutazame tena hilo bao la Ryan Wesley Ogam.
Kenya, though, are relying on their fans. They're the face of goal and scuffed in trying to find the finish. Ryan Ogam collapsed.
Another one of the changes again. Onyango, then look for the through ball. Ogam! His second of the tournament, but the first of the game. And Kalumba, Kenya lead one for a second consecutive match, and this stadium comes alive with Felix Oluoch is.
Naam, bila shaka ushindi huo wa Kenya ulifurahisha taifa zima. Na kwa wageni wangu hapa studioni, tukianza na hilo, je, huu ushindi wa Harambee Stars unamaanisha nini kwa taifa letu na haswa kwa vijana? Tuanze na wewe Charles.
Kwanza nashukuru kwa mwaliko wa leo. Nashukuru angalau tumefika hapa kwa usalama. Ni pongezi kwa nchi na ni pongezi kwa rais wa taifa, jukumu alionyesha uongozi kwa upeo mbele na motisha kwa wachezaji, na vile vile wachezaji sasa ilibidi watu watimize, na unaona vile hivyo ndo inafaa tuwe kama nchi, manake furaha hiyo yote haikuwa na kilio pande yote ya Kenya. Wakenya wote walifurahia. Na vitu kama hizo ndo tunataka viongozi waungane, wawe pamoja wakati kama huo, ndio hiyo ndio ubora. Hizo zingine ni michezo ndio, lakini hii hapa inatuweka pamoja, tuwe na uhusiano pamoja na tuone taifa letu linaendelea mbele kispoti, si pia hali ya football peke yake. Tunataka pia ndondi pia waangalie, tunataka michezo zote ziangaliwe, na nimeona kwamba tukiangalia masuala kama haya tutakuwa tunapatia vijana motisha ya kucheza, na pia viwanja zetu zilizonyakuliwa pia ziregeshwe. Wakati kama huu ndio wajue kwamba inafaa sasa rais aangalie zile viwanja zilizochukuliwa ama zilizonyakuliwa ziregeshwe, na kila kaunti iwe na angalau stadium ya manufaa mzuri. Na pia vile vile tuangalie hizi kaunti tuwawekee ma TV kubwa kubwa, pia waone vile watu wa Nairobi waliona. Manake nilipata ripoti pembeni kwengine wanalia kwamba mbona hawajawekewa, angaje hawawezi fika Nairobi, lakini wangependelea pia wawekewe. So nadhani rais atasikiza haya na ataagiza washikadau husika wapeleke hizo ma TV na maneno huko mashinani.
Naam, bila shaka na nitapatia fursa wageni wetu wengine waweze kujibu swali hilo, lakini tupumzike kidogo tu ili tuweze kupata matangazo ya kibiashara, kisha tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.